Wanjiguĩra wĩiru wĩgune nakĩ, wethera ironda cia nda ciakĩ, kaĩ ũrenda gũkua tene nĩkĩ, na nĩ Ngai ũkĩrathimanaga. Ũngĩmenya thĩna ngereire, ũngĩthaithaga Ngai andeithie, ũngĩhoyagĩra oro mũthenya, o wetereire ihinda rĩaku. Rĩrĩa mũrarĩa, rĩrĩa mũranyua, kanyoni gakwa wĩhithahithe, na rĩrĩa ũkwario, gathima mĩario, kũrĩ andũ mataheagwo ndeto.
Spot on message delivered by Triza wa Muraya pamoja na Esiwawiri to haters, to people who do not want well, and I think ni vizuri sana. Saa zingine hata hakuna haja ya kuongea vibaya. Watu wakikuja wakubash kwa mtandao for no reason, some say because of jealousy, some say because of your success, some say because you are doing better than them, some say because God hajawa bless and wanasahau ya kwamba Mungu huwa anakuja kukubless wakati wako. The best thing that you can do instead of kufightiana na wao kwa mtandao, just send a simple message like this. Be careful ni nani unaongelesha, be careful ni nini unafanya, be careful who are your friends, be careful hata kurudishiana mambo kwa mtandao anyhow. Saa zingine ni afadhali kunyamaza, saa zingine ni afadhali kujificha kwa sababu sometimes talking too much doesn't help. I'm glad that wale watu wali body shame Triza wa Muraya online kwa TikTok. I'm glad wamekuja kuomba msamaha. It is a step toward the right direction. My prayer is haitarudia kwa sababu honestly women should be there supporting other women, not body shaming each other. Watu wa mlima, tafadhali, we need to do better than this kwa sababu honestly we are supposed to be the role models. And especially ikiwa ni wamama, it's such a shame. But the best thing that you can do sometimes to people who don't want good things for you is you don't need to respond, kwa sababu saa zingine kuja kwa mtandao, kuja huko kwa sijui inaitwa sijui TikTok High Court, sijui ni nini kwa TikTok, uko na watu huko, kuna platform za watu wengine zinatumikanga tu kuchafua tu mambo ya watu wengine, kuja kuongelelea mambo ambayo hayafai, and people forget that to be honest unaweza kupelekwa kotini and it is not worth it. Some of us are not able to afford ukipelekwa kotini hata kwenda kutoa bail ukishikwa. Utaanza kusumbua watu kwa TikTok, kwa Facebook wakuchangie. For what? It is important we just be careful ndani ya familia and I hope this sends a good message. Msisahau kusubscribe watu wangu.